Unajua Beka yuko na mdomo sana. Yaani hicho ni kitu ambacho sio kwamba eti namsingizia. Beka alijihisi mnyonge pale anapigiwa ndaro, anaulizwa unamjua Beka Ruga, anasema simjui. Nilijihisi vibaya kwa sababu Beka mimi yani ni mtu ambaye namrespect sana, na ile kwamba amezaa mtoto akamuita Bujra. Sikutarajia pale kwenye live angeniita nafiki, toa vikanzu vyako hapo wewe mwenyewe sitaki kuku. Madundo the same naye pia anampigia simu zangu ashiki.
Yes, hapa ni Ng'ombeni, Kwale County. Tumemfuata Bujra Mohamed, CEO wa Jimbo Media. Of course, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea huko mtandaoni bana, sekeseke la Madundo pamoja na Beka Ruga. Mshikaji, inafahamika kwamba hizi stories zilianzia kwake kwa akaunti yake baada ya kuwaita pamoja aweze kusuluhisha vitu ambavyo yeye anajua. Kwa hivyo atakwenda kutuambia nini kilikuwa kimejiri mpaka yeye binafsi akaamua waite pamoja, nini alikuwa anaona tofauti kati ya washikaji. Kwa hivyo sisi tumekuja huku tupige story naye. By the way, tumefahamishwa kwamba yuko set na kwa mbali pale tutakuwa tunakwenda kuona nini wanakifanya, lakini baadaye tumvute kando tupige story naye. Haina vanga, si ndio? Huku ni Ng'ombeni kama ilivyokuambia tu, kilomita kidogo sana baada ya kutoka boda ya Likoni pale, kama ndo naingia Kwale County. Niko na Kea Amani behind the cameras, jamaa ndo piga mwingi sana. Mimi naitwa Captain Nyota, hii ni Captain Nyota TV. Bana, hii hapa episode imekuwa sponsored zaidi na Baddest. Washikaji wanajihusisha na music promotion, videography, photography, brand, music promo, vitu kama hivyo. Ukihitaji music, audio recording, pia washikaji wanakufanyia nyama sana. Kama wewe ni msanii, wewe ni creator na unahitaji promotion, unataka kwenda tour lakini haujui wapi kwa kuanzia, wacheki namba za simu ziko kwenye screen ya kwako right now. Ya bana, ndo wametupatia nguvu zaidi. Kwa hivyo niko na Kea Amani na tunaelekea pale seti. Tumefahamishwa bana hayuko peke yake, mastaa kibao amekuja kushuti kufanya unyama. Kwa hivyo tutawasalimia tu alafu tu mvute kando Bujra aweze kutuelezea nini kinaendelea huko.
Captain Nyota TV number 1 Mombasa.
Yes bana, nimekuahidi kwamba lazima nimpate Bujra aweze kufunguka kila kitu ambacho kinaendelea kule mtandaoni, na of course right now tayari ni kwamba tumefika kwenye set, mshikaji tumempata akifanya kazi zake na content creators wengine hapa, nimempata Mwatitika na watu wengine hapa akifanya kazi. Lakini kwanza inakuwaje ndugu yangu?
Mimi nashukuru brother Captain Nyota.
Uko sawa?
Karibu sana Ng'ombeni.
Asante sana.
Yeah.
Ng'ombeni kuzuri huku.
Kama unavyoona green kabisa yani. Yeah.
Huku shamba shingapi ya hivi kama 50 za 50? So jua wewe bana, pia ni mambo yako. Wewe unatangaza sana.
Ng'ombeni ni miongoni mwa wale watu ambao wana uzalendo na ardhi zao hawauzi kiurahisi.
Hamna mashamba. Okay.
Yeah, so huku ni ngumu sana wapo ambao wanauza lakini sio rahisi. Yeah.
Kwa hivyo mimi nikitaka shamba huku Udigoni huku ni sehemu gani naweza enda faster?
Ukunda huko utapata, Kombani, hizo ni area ambazo plot ziko zinauzwa, lakini hapa Ng'ombeni ni percentage ndogo sana, na hivyo ndo inasaidia kutunza historia ya mahali.
Sure.
Kwa sababu ukiuza mahali mkija after 10 years mahali pamebadilika, ile historia inakuwa inapotea.
Okay.
Yeah.
Haina noma bana. Stories nyingi sana, lakini kwanza before tuingie huko kwenye mastori bana, ni kwamba nimekupata ukishuti hapa, labda kwa faida ya mtazamaji, una shuti project gani, vitu kama hivyo?
Ni content tu hizi fupi fupi, lakini project natarajia kuanza next week. Kuna project ambayo ni series inakuwa na episodes kama 13, lakini hiyo ni kushoot sio ku release. So ku release maybe after a month, kwa sababu nataka ni shoot kwanza, niweke stock, ni edit, kitambo nikija nikiachilia iwe kazi zina flow tu moja kwa moja. Nimepata hiyo challenge ya kwamba nikianza series inafika katikati inakwama. So nimesoma kwamba sasa hii nini shoot nimalize ndipo ni release.
Okay.
Yeah.
Lakini hii ni yako wewe ama ni Mwatitika ndo amekuvuta kwamba oya, ndugu yangu njoo hapa unisaidie sehemu?
Hii ni yangu mimi, nimemtafuta Mwatitika sababu kuna story ambazo nimeziona yeye ana fit best na karakta yake.
Okay.
Na hii ni challenge ambayo nawapatia wale ambao wananipigia, Bujra nataka kufanya kazi na wewe. Bujra nataka unipatie part nichukue jimbo. What I'm telling them ni kwamba fanya kitu chako unachokifanya, mimi nitakuona. So nikikuona kuna part ambayo ina fit, nitakutafuta. Mwatitika haja nitafuta.
Okay.
Mimi ndo nimemtafuta.
Kwa hiyo ndugu yangu mimi hujaona chochote nini naweza hujaniona
Fanya bidii brother, nitakuona.
eh? Unaniona? Okay, haina noma ndugu yangu. Before tuingie kwenye sakata hili la Beka Ruga na Madundo, of course ilianzia kwenye live ya kwako. Hapa jimbo ni vipi vipi? Kuna muda nilikuwa naona aitwaje boss Munira, vipi? Simuonioni?
Boss Munira. Munira ni yupi?
Anaitwaje? Chimami yule.
Oh, Boss Chimami.
Chimami, boss Chimami yule.
Boss Chimami ni miongoni mwa wale ambao walinifuata wakaniambia, "Bujra, nataka, niko na kipaji, naomba uniangalie." So nikafanya na yeye projects mbili tatu, I think ile ya Chuma Keke. Then nikawa niko stories zingine ambazo hazimuhitaji yeye, so ikawa yuko out of the stories. So hiyo wakati nikampata ameshajenga jina, yuko na kina Bobo, yuko na Hoka. So nikasema hiyo ni kazi nzuri, but mimi huwa mtu nikimuhitaji kwenye story ndo namtafuta.
Okay.
Yeah.
Lakini imekaa sana kabla hujamtafuta.
Tunaongea, tunawasiliana vizuri, lakini unajua pia sijashoot hii Ramadhani yote, nimekaa kimya. Tena hapo nyuma alikuwa nimetulia, so nina muda mrefu sana. Yeah.
Sababu kuna tetesi kwamba mlipishana fulani hivi.
Boss Chimama sijapishana naye.
Uhakika wao mwaficha ficha, yakiharibika ndo mialete mtandaoni.
Mwanangu sana sana.
Sasa yeye msemi.
Mimi nakwambia ukweli, hata sasa mpigie muulize Bujra una issue na atakwambia sina issue na Bujra. Yeah. Mimi Boss Chimama yani mimi nikiwa niko waya sasa hii labda gari yangu imeisha mafuta nini, yeye ni mtu ambaye naweza mpigia na akanisort nikaweka vitu vyangu sawa.
Okay. Kwa hivyo na mimi nimshtue fresh tu.
Yuko vizuri?
Walai.
Eh.
Wakea. Wasemaje tumshtue nini? Aturudishe town.
Yuko vizuri Boss Chimama.
Au sio?
Yeah.
Lakini mambo mengine kwenye Jimbo Media haswa kila kitu kiko sawa, sio?
Everything is cool, tunaendelea vizuri. Hata Amina na Asia wamepata call kwa TV series
Wow.
kuonyesha kwamba vipaji vyao vimekubalika. So ni matarajio yangu kwamba tutaona kwenye TV very soon.
Okay.
So ina maana kama watachukuliwa huko na watakuwa wanapata mkate wao kila siku huko, basi itabidi kuna opportunity ya wengine tuwachukue waje wa replace ya.
Waje Jimbo.
Na hiyo ndo furaha yangu.
Sure.
Mimi sitaki kuwa na msanii maisha yangu yote. Nataka msanii nikiwa na yeye aonyeshe potential, akiona mahali ambapo ni daraja ya juu aende.
Okay.
Yeah, mimi sio yule ambaye nataka nibaki na mtu milele milele ngoma. Yes.
Hongera sana kwa taasisi nzima.
Shukran brother.
Lakini pia hapo juzi kati nikaona pia umeanza kuchanganya na podcast, unahoji watu na nini. Vipi, kuna wale labda unahisi kwamba unajichanganya sana, utabalance vipi zote?
Podcast mara nyingi ni kwa ajili ya ule umaarufu wangu niweze kutumia kupeana knowledge kwa jamii, kwa sababu kuna watu ambao wao wanapenda sana kuangalia content tunazofanya, but kuna wengine wanapenda watulie, wasikilize majadiliano. Then pia unapata kuna watu maarufu ambao wanatamani kusikia vitu kutoka kwao, lakini hakuna zile platform. Huku kwetu podcast ni kidogo sana. So ukiangalia wenzetu kama Bongo na Nairobi, unapata podcast kwa nyingi na wale celebrities ni rahisi watu kuwajua na kuwafuatilia, lakini huku kwetu chances hizo ni ndogo. Watu wako kidogo wa podcast. So nikaona ni opportunity ambayo naweza kuitumia nikacover, especially ile eneo la Kwale utapata hakuna kabisa taasisi kama hizo. So niliona ni vacuum ambayo iko, nikasema niitumie.
Okay.
Yeah, but haiko sana, siko sana huko kwa sababu mimi sana niko kwenye content creation. Ndio maana unaona podcast labda mara ya mwisho nimefanya ni almost 2 months ago. Yeah.
Sure. Haina noma bana. Labda kwa kifupi tu, kama kuna vitu ambavyo unahisi mashabiki wako wanafaa kufahamu kutoka kwa taasisi nzima Jimbo Media, alafu tuingie kwenye sekeseke ile.
Wanachotaka kufahamu tu ni kwamba Jimbo iko pale kwa ajili yao, so wasiwe mbali na sisi, kwa sababu zile project tunazozifanya tunatumia pesa, tunatumia muda, so they should be there to support us. Hilo ndo jambo ambalo nitawaomba sana na we appreciate, kwa sababu as we speak Jimbo I think ndo ina lead kwa numbers hapa Coast, so I appreciate kwamba wanatusupport, so ile support iendelee. Sasa tuko 1.6 million followers. Nataka huu mwaka usiishe tu tuko at least 2 million. So hiyo itaonyesha support yao ni kubwa, so tunaomba watu support, na pale Facebook bado kama 150,000 tufikie 1 million. Nasubiri nini? Fanyeni mambo.
Utafika, oya, usiachwe nyuma bana, uwe among the 1 million followers pale Facebook, si ndio bana? Haina noma bana. Bana, sasa hivi wiki hii moja ya stories ambazo sasa hivi zime make headlines ni Vute Nkuvute ya Beka Ruga na Madundo. Of course bana, wewe ni mtu ambaye uko na ukaribu sana na watu wengi sana, na hizi story kwa namna moja au nyingine zinaonekana ni kana kwamba zimeanzia kwenye live yako baada ya kuwavuta. Sasa Wanachohitaji kufahamu mashabiki wengi ni nini hasa ambacho kinaendelea ambacho hawafahamu. Wanachokiona tu ni watu kurushiana matusi mtandaoni na nini, wengine wanasema kwamba sio sawa, wengine wao ni sawa nini, kwa sababu usijua mashabiki nao kuna vile ambavyo wamejigawanya, wa huyu wa huyu wa wote na nini. Nini hasa kinaendelea ndugu yangu?
Bro, mimi nisiwe mnafiki, nisiwe muongo. Beka Ruga na Madundo, they have issues. Na hii yani hakuna mtu ambaye ajui kwamba these people have issues. Hii ni on a very serious note. Na kwa sababu gani niseme hivyo? Ukiangalia kazi ambayo Madundo na Beka Ruga wamepatana ni kazi moja tu ambayo tulienda Maxigas, tukafanya kale ka video basi, lakini huko nyuma hawajaifanya kazi na after pale hawajaifanya kazi. Hawa wawili kila mtu ana ile ego kwamba mimi ni mkali, mimi ni mkali. Na hakuna yule ambaye yuko tayari kuhumble kwenda kwa mwenzake kumwambia. Na kama kuna kitu ambacho kilifurahisha sana ni ile kazi ya Maxigas. Ile kazi bro ilikuwa kazi kubwa sana. Ukienda kwa ile video ilipostwa kwa account ya Beka Ruga utaona pale zile comments. Wanasema combination ya Madundo na Beka ni imeua.
Imeua.
Combination yao inaua. So hicho ndio kitu ambacho mimi nilikiona nikasema hawa watu wawili they can make a very good story, they can make a very good character wakiwa pamoja. Lakini challenge ni kwamba hawa wawili hawapatani. So ndo vile mimi nilivyokuwa kwa live tulifanya mahojiano marefu sana kuhusiana na Kibzi, maisha yake ya ndoa nini. But ilipofika hapa kwa kumuuliza kuhusu Madundo, Beka aliwaka sana. So hii ikaonyesha kwamba kile kitu ambacho alikuwa na kidoubt is real. Na ndo hiyo ililipua hivyo vitu vyote. Yeah, so Beka na Madundo they have issues, na mimi nimewaambia mara nyingi tu, settle your issues. Nyinyi ni watu wa Kwale, nyinyi ni jamii moja ya Kidigo, nyote ni Waislamu. Kwa nini mwekeane tofauti? Lakini ni ile kila mtu anavimba, huyu mwingine anamwambia gari sio lako, huyu mwingine anamwambia wavaa nguo chafu, ambapo hizo issue sikutarajia kama zitafikia huko. Yeah.
Ni kipi ambacho ulikuwa na doubt au pia ni nini haswa chanzo cha ugomvi? Kwa sababu haiwezi tu ibuka from nowhere bana, umemuuliza kuhusiana na Madundo alafu ndo aanze kucharuka na nini. Lazima kuwe kuna kitu ambacho kimesababisha mpaka mshikaji au anamcharukia mwenzake, vitu kama hivyo. Nini ulikuwa na doubt na unahisi nini chanzo hasa?
My doubt ilianzia hapa kwamba hawafanyi kazi pamoja.
Okay.
Na mimi kulikuwa na project ambayo naiandaa na ilikuwa inawahitaji hao wote wawili, kwa sababu niliona ile vibe yenye tulifanya kule ilikuwa imeshika poa. So nikaandika stories ambazo walikuwa na wahitaji wote wawili. So nilipomcheki Madundo nikamwambia, nakuhitaji location, tuko na story mtu fulani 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 atakuwa hapo. Ile siku ikifika Madundo atokezee. Ushaona? Na the same ukimwambia Beka bwana njoo mahali fulani kuna hivi na hivi hivi na hivi, lakini Madundo atakuwepo, Beka atokezee.
Nani haji?
Yeah. So tayari hapa nikahisi kwamba kuna short.
Okay.
Hawa wawili lazima kuna short. So nikajaribu ku dig deep, lakini wale wawili wanasumbuliwa tu na ego.
Oh, ego.
Yani ile kwamba kuna post sometimes back ilitengenezwa na mimi wanasema hawa mabloggers huwa mara nyingi wanasababisha hivi vitu vinakuwa vikubwa.
Post ilikuwa inasemaje mzee?
Kuna post ilitengenezwa Madundo versus Beka, I think ni last year.
Okay.
So hapo ikawa watu wana comment sana, lakini wengine wakawa na comment negative kuhusu Madundo, wengine wakawa na comment negative kuhusiana na Beka Ruga.
Okay.
So at the end of the day I think hiyo ndo imejenga ile chuki yao, kwa sababu kila mtu yona huyu mimi atanambia nini?
Imejenga ile kitu.
Yeah.
Unajua hiyo blog?
Sijui kwa inaitwa sijui gossip nini kitu kama hicho, namna kama hiyo. Yeah.
Sema kama director wangu anaijua, sema pia kama anaijua fulani, sema sitaki kuitaja, sije nikaitwa ofisini.
So hiyo ndo na I think ile trigger hizo, kwa sababu ukiingia kwenye post umekuwa na mwenzako alafu yule mwenzako anasifiwa sana, obvious utajifeel bad.
Yenyewe.
So hivi vitu vinajenga uhasama mkubwa sana. Yeah.
Lakini si pia wewe nimekuona pia umelinganishwa pale na waigizaji kadhaa, wewe Bujra huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, wote ni wazuri, lakini wewe unakubali nani? Wewe ile vipi?
Sasa mimi nimekomaa naelewa hizo vitu lakini Beka Gen Z, Madundo Gen Z, lazima damu zitachemka.
Waelewa hizo. Au sio?
Yeah.
So kwa hivyo story nzima ikaanzia pale bana kwamba bana mimi mkali, mimi mkali, ego sasa ikawa pale.
Ego, yeah. Na Madundo yeye ameenda Bongo sasa kule ndo akawa anatamba.
Natamba.
Unajua Beka alijihisi mnyonge pale, anapigiwa ndaro, anaulizwa unamjua Beka Ruga, anasema simjui.
Ama
Anapigiwa dayo, anaulizwa unamjua Beka Ruga, anasema simjui. So Beka kaisi mbona huyu anaonyesha unyonge.
nyonge.
So yani Vile vita wao wawili wamechangia sehemu kubwa sana, kwa sababu maybe Madundo angetulia tu, huyo amesema wewe wavaa nguo chafu nini, angetulia asingemjibu. Lakini na yeye kwenda sasa kutafuta wasanii wa Bongo kutaka kumuonyesha kwamba wewe umaarufu wako uko pwani tu ama uko Mombasa tu, lakini huku kuvuka boda hujulikani. Beka naye akatafuta njia ya kureact, ndo hapo sasa wewe sijui walala hotelini na bando sijui nini vitu kama hivyo. So kiufupi ni wao kila mmoja arudishe kiburi chini, arudishe ego yake chini, and these two people can make a very good character together. Yeah.
Kwani tour ya Madundo alikuwako ameitangaza before ama ilikuwako ni ghafla tu kwa ajili ya kumkomoa mwenzake?
Ile mwenyewe tu alikuwa ameenda. Lakini sasa ile siku nafanya mahojiano nao ikampata yeye yuko ule upande ule tayari.
Okay.
Yeah. Sio kwamba eti alitangaza kwamba mimi naenda Bongo kwa media tour ama naenda tour nini. Madundo yeye huenda tu kule kwa washikaji zake nini. So alikuwa ameenda tu matembezi yake. Yeah.
Lakini this time around ni kwamba amefanya hicho kitu, mara kukutana na Bando, mara kukutana na wale wasanii Gigy Money na nini na kuhusishwa vitu kama hivyo. Wewe uhisi kwa namna moja au nyingine ameiongezea ili kuweza kumkomoa mwamba yule?
Si ndo hapo sasa nasema yeye amefanya hivyo makusudi kumuonyesha Beka kwamba wewe unifiki, wewe wajisifu uko na numbers, kwa sababu Beka yeye ajisifu kwamba ana followers wengi.
Au sio?
Lakini wewe unamwambia wewe una followers wengi lakini hujulikani. So followers wako labda ni wa Mombasa peke yake, lakini mimi najulikana globally. So hivyo ndio vitu anatambiana navyo.
Okay.
Yeah.
Katika juhudi za kusuluhisha huu ugomvi mzima zimefikia wapi kwako wewe, lakini pia wanakuchukuliaje unapojaribu kuwavuta karibu, kujaribu kusuluhisha? Kwa sababu hata nilikuwa naona kwenye live kabisa nakwambia, na wewe unasemaje wewe mnafiki mkubwa Beka Ruga pale, vitu kama hivyo. Juhudi ziko vipi?
Kwa kweli nilijihisi vibaya kwa sababu Beka mimi yani ni mtu ambaye namrespect sana, na ile kwamba amezaa mtoto akamuita Bujra, sikutarajia pale kwenye live angeniita nafiki, toa vikanzu vyako hapo wewe mwenyewe sitaki kuku. So I felt bad. So mimi ambaye ndo nafaa niwe mediator kati yao amenifikisha hapo.
Mediator ya
Madundo the same naye pia anampigia simu zangu ashiki. I assume yuko busy, maybe ana shughuli nyingi, lakini nampigia sana ili kutaka kujua tunafanyaje, but simu ashiki, message ajibu, harudishi.
harudishi.
Almost 3 days tokea ile live mpaka sasa hivi Madundo hajarudisha simu wala SMS. So sijui kipi kinaendelea. Naweza hata kukuonyesha hapa kwamba
Kwa hivyo nahisi pia yeye naye anakuonyesha yani kuvimba fulani.
labda na mimi ananivimbia kwamba huyu brother nini kwani? So iko hapa Madundo mimi namtafuta sana sana.
Kwa wewe una tajriba ya hii tasnia, unahisi ina hatari gani kwa kazi zake Madundo, kuona kwamba kama ni kweli anakuvimbia, wewe unahisi ina hatari gani katika career yake?
Unajua kila mtu anafanya, si unaona hizi zote hizi. Hizi zote.
Da, so fresh bana.
Huyu ni Madundo.
Madundo mtu wangu, so fresh.
Last lini? Hizi zote nampigia, shiki wala harudishi.
Harudishi.
Na yuko online hapa. Hii hapo unaona yuko online.
Yuko online mpaka sasa hivi.
Sasa hii yuko online lakini so sielewi yani tatizo ni nini?
No.
Sielewi tatizo liko wapi.
Da, noma sana.
So hii issue ni serious yani kuliko vile watu wanavyofikiria. Okay, watu wananilaumu mimi ndo nimesababisha nini, but ni kitu ambacho mimi nimekiona huku chini na bahati mbaya kimetokeza tu mitandao, lakini ilikuwa tunakisolve huku chini kwa chini, sema tu imetokea hivyo. Yeah.
Na labda nyuma ya pazia, je, umejaribu kumvuta Beka Ruga, kujaribu kuongea naye despite hizo vuta nikuvute za mtandaoni, kwa sababu yuko hapa na wewe uko hapa?
Nimemtafuta lakini unajua ni siku tatu tokea jambo litokee. So ukimuuliza anakuambia mimi niko town. Ukifika town anakuambia mimi sijui niko mahali fulani na shoot. So bado hatujapatana ile kuongea. Lakini kwenye simu nikijaribu kuongea anambia maneno tutafutane tuongee ana kwa ana, lakini ile kupatana sasa ndio imekuwa changamoto. Yeah.
Mara nyingi hizi stories za kwa sababu acha nirudi nyuma kidogo. Last time tulikuwa na sekeseke la Banda, Beka nini na nini, na ukajaribu kuwa mediator kama hivi na ikafanikiwa kabisa. Na tulisikia hizo stories za vikanzu nini unafiki, tukasuluhisha yakaisha kabisa. Sasa hivi bana tumefika kwa Madundo na Beka, anacharuka mshikaji anaanza kuongea tena the same issues. Hii tabia iko na dada zetu, yani kwenye mahusiano ajaribu kusuluhisha issue inaisha, baadaye anakuja kukumbusha kitu ambacho mlikimaliza.
Yeah.
Huyu Beka unamtafsiri vipi kwa story kama hii? Kwa sababu hizi story za vikanzu hata kama juzi mmekosana hapo kwenye mtandao kwa namna venye mnajaribu kusuluhisha, asingepaswa kutaja yani vitu kama hivyo, vikanzu tena unafiki nini na nini. Wewe unamtafsiri vipi mtu kama huyu?
Unajua Beka yuko na mdomo sana. Yaani hicho ni kitu ambacho sio kwamba eti namsingizia. Kila mtu anajua kwamba Beka ni mtu ambaye ana mdomo. Na ukiamua kushindana naye hutomuweza Beka. Katika kuongea hakuna mtu yamuweza Beka. So mimi ule ugomvi wao yeye na Madundo nataka wapigane kwa sababu Beka, unajua Beka mdomo wake wote sijaisikia mahali amepigana. Na mimi Madundo namjua yuko vizuri. Sasa nimewasuluhisha mpaka nimechoka. Sasa hii nataka wapigane. Alafu huyu Beka ndo utaona huu mdomo wake kwenye ngumi yuko sawa ama vipi? Yeah.
So hii ni unaandaa kama ile boxing, sio? Ama ni vita vya kikweli bana, oya oya.
Siandai boxing wao watajua wenyewe. Wapigane kabisa.
Za kishua. Kwa hivyo unahisi
Na hakuna kupelekana polisi wala nini.
uoni itakuwa noma hii.
Ah, brother, yani ugomvi wa wanaume sasa kwenda mitandaoni huko kuchambana ile show. Kama tumeongea, tumesuluhisha, tujaelewana, tutandikane hapa. Bingwa ajulikane ni huyu, story imeisha. Wanaume wa vitu vyao vinaisha hivyo. So Beka yeye anaongea sana. Yaani Beka kwenye kuongea hawezekani. So Madundo naye ndio hivyo. Ya anamtambishia kwamba mimi najulikana sehemu nyingi sana. Yeah.
Issue mpaka za gari pale nasikia bana kuna za ndani watakuja kufichua nani Madundo pale. Kwani story inakaaje ndugu yangu, story ya gari?
Aisha gari si niliongelea kitambo. Mimi ndo mtu wa kwanza kusema kwamba gari mimi sijanunua. Sijui upande wa Beka. Lakini mimi binafsi gari sikununua na pesa yangu. Mimi I was the first kwa sababu nilijua hivi vitu vitakuja viongelewe. Unajua ukipretend kwamba mimi nimenunua gari nini, baadaye mtu anakuja anapata hiyo information kwamba huyu jamaa hakununua gari. Stories zina leak. So mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kusema kwamba sijanunua gari. Gari nimezawadiwa na mtu ambaye anafuatilia kazi zangu, anapenda kazi zangu. Mpaka akanifuata akaniambia ni changamoto gani ambayo unaipitia. Nikamwambia mimi changamoto kubwa nakodisha gari sana. Mimi bajeti yangu ya kuhaya gari ilikuwa inaenda almost 60 per month. Ushaona? Baadhi ya lalama ambazo kina Nuria Nasru, kina Digo TikTok ile time wanatoka na complain kwamba Bujra pesa anatupatia kidogo, ilikuwa pesa nyingi inaenda kwenye usafiri. So yule mtu alivyokuja akaniambia, bwana wewe changamoto gani unaipitia? Nikamwambia mimi nikipata usafiri. Tena nilimwambia tu I need a deposit ambayo utalipa kwa showroom, alafu ile ya monthly, gari monthly unalipa 30,000, 40. Sasa kama kwa mwezi naweza lipa gari 60. Gari ya kulipa polepole itakuwa inanishinda, inishindi. But yeye akasema sisi unafanya kitu kizuri, mimi gari nitalipia full, chukua gari uendeshe. Yeah, so sikutarajia kama zile huu ugomvi wao sasa hizo issues zitakuwa zinaongelewa huko. Unajua Beka naye yeye kila mara akwambia mimi mke wangu na gari yangu. Gari yangu. Sasa Madundo naye akaona hapo hapo ndo mahali pa kumchapia Beka. Yeah.
Na hii kuona kwamba sawa umekosana, lakini jamaa anapitisha sana, yani kuwataja watu wanasikia kabisa kina Ndaro sijui kina Bando hapo, lakini kuwachamba huyo mtu mwenyewe hana gari na nini, unaniambia nini mshamba, kuna maneno anatumia hapo sijui mshenzi hiyo, yani vitu kama hivyo. Yani wewe ile yani umechukuliaje kwa mtu ambaye ana jina kama Beka Ruga, lakini anawataka sana watu ambao hata si wa nchi hii, ni majirani zetu pale, mabrands, vitu kama hivyo, na kwa namna moja au nyingine kuna siku huenda akaja kuwahitaji yani katika kazi zake au vitu vingine. Hii inakaaje?
Unajua the issue ni huyu anayesemwa, kwa mfano Ndaro, huyo Bando, lazima Beka alijisikia vibaya Bando alipoulizwa wamjua Beka, akasema mimi simjui Beka. So Madundo yake aitumia hiyo kumchapia nani? Beka. So Beka naye atatafuta kitu cha nini? Bando kitu gani? Bando mwenyewe simjui, sijui nini. So hiyo ni revenge ambayo alikuwa anaifanya hapo kwa hapo, kwa sababu ni kweli labda yeye hamjui Beka, tuweza sema hivyo, ama alikuwa anamjua lakini alisema vile makusudi ili audhike. So ndo mwisho Beka akajipata na yeye anajibu hivyo. But at the end of the day, mimi wale mabrother niliwaambia bro, solve these issues kwa sababu tunahitajiana. Yeah.
Ukubwa wa Madundo unazungumziaje? Kwa sababu mpaka sasa nasikia bana next episode ya Memkwa School mshikaji huenda akawa ndani pale. Unazungumziaje ukubwa wake? Amefikia hizo levels za kwamba hata yani watu wa kule Tanzania wakisikia Madundo amefika nchini wanamtafuta wenyewe, ama ni yeye amejiforce, ama ana huo ukubwa anaheshimika, ama wewe unamuonaje Madundo?
Mimi Madundo na respect, ako na kipaji, Lakini bado hajakuwa mkubwa.
Okay.
He should be humble, asikize watu wengine, achukue mawazo ya watu wengine na atafika mbali. Hizo issue za Tanzania tumezifanya sana. Yaani hao wasanii wa Bongo mimi ni mabrother. Au kina sijui Klamu, kina Gabo, kina, yani hao ni watu ambao tunashirikiana nao, kina Tin White. They are people we communicate. So hiyo haimaanishi kwamba umefanikiwa kukutana na wale mastaa wa Bongo.
Okay.
Ni kwamba tu kuna connection umeipata, that's it. Kufanikiwa ni kitu chingine tofauti. Kwa sababu sisi tulitangulia kwanza, kama kuna mtu ambaye Bongo ameishika vizuri Bobo. Bobo yeye alitangulia kule mapema, ashafanya launch ya movie Bongo. So hivyo ni vitu ambavyo sisi tung'ang'anie na sisi tufanye. Ni nani ambaye ashai kwenda kuzindua movie Bongo kama si Bobo, alafu ukumbi ukajaa ndani ya Dar es Salaam? So Bobo tayari ashatangulia katika hivyo. So Madundo it should be humble, apitie kwa Bobo, ah bwana brother, ulipitaje, ulifanyaje? Lakini akiona mimi ninapatana nao basi ndio nishakuwa mkubwa, atakuwa anapoteza mwelekeo. He should be humble na kuangalia njia za wale ambao walipita, kina Bobo wamekuwa hapo, sisi tumepitia hapo. Lazima asome kwa wenzake. Yeah.
Kwani kwa tathmini yako unahisi hawa wawili nani mkubwa, Madundo na Beka?
Kila mtu ana ukubwa wake. Madundo ameanza kuika juzi, yani hana muda mrefu. Beka yeye ameanza kitambo. So lazima kwa njia yoyote u appreciate yule ambaye ametangulia. Of course in numbers Beka yuko juu, in so many things numbers, mafanikio kidogo kidogo kama hayo utasema Beka yuko juu. So Madundo yeye bado yuaja sasa, he should be appreciate. He should appreciate. Lakini pia bado wewe ambaye umetangulia haimaanishi umdharau huyu ambaye yuaja, kwa sababu Madundo haimaanishi kwamba hizo namba haziwezi zipata. Waweza shtukizia tu kulala na kuamka Madundo amepiga milioni. Ushaona, kwa sababu numbers ni bidii ya mtu. So you should also appreciate kwamba huyu mdogo wangu anakuja, lakini lazima na yeye ni msupport.
Sure.
Yeah, so hao wawili ukubwa ni ule wa kuvimbiana, lakini kila mmoja na ukubwa wake.
Sure.
Yeah.
Sababu stories zipo kwamba bana, ilisemekana Madundo kuna siku alisema kwamba yeye hawezi kufanya kazi na Beka wala Mganga Nyere, akadhani hazijafika hao wana, kumbe ziliwafikia, ndio maana pia zikawajaza sana. Wewe inakuwaje mambo anazungumza hivi vitu? Hizi stories zina ukweli gani?
Hii story ile time tuna solve issue ya Banda na Beka na mimi, ile issue ya vikanzu vya kinafiki, alafu Banda alikuwa amefanya ile sikudhani, ikawa issue mpaka Beka akapost ile. Mimi nitakuibia siri, tulienda tulisolve kesi kama tano pale. Haikuwa ya Banda na Beka peke yake. We had to solve issue ya Madundo na Mama Lao. Kama umeangalia Mama Lao na Madundo hawafanyi kazi pamoja. Something happened. Ukitaka watafute wenyewe watakwambia what happened.
Na mpaka sasa bado wana issue.
Unaona wakifanya kazi?
So lakini sinaweza kuwa mmesuluhisha, lakini mmeweka mmeenda break.
Of course watu walisameana pale, lakini there were so many issues.
Okay.
Kulikuwa na issue ya Madundo na Nyere pia ilikuwepo ndani ya same same meeting. Bado kulikuwa na issue ya Madundo na Beka. So hii ikuonyeshe kwamba kuna issues ambazo zinaendelea bro. So ule mkutano Bobo alikuwa pale, tulisolve issue ya Banda na Beka, lakini nisiwe muongo, kulikuwa na kesi zingine kama nne ambazo ilibidi tuzisolve. Yeah.
Na sasa unahisi nini sana ndo chanzo cha hizo kesi, hizo issues zote kwa waigizaji huku Kwale bana? Kwa sababu da so kawaida bana. Na pia mwisho wake unahisi solution itakuwa ni nini?
Anyway, hiyo ndo growth.
The growth.
Sanaa inataka hivyo.
Okay.
Sanaa haitaki eti nyote kambeni watoto wa familia au familia moja nao uko sana. So ili sanaa yetu ikue, kuna watu wanalaumu kwamba oh, sijui ampendani ndio maana mwateta. Hiyo ndo growth. Mimi nitakwambia posti za Madundo za hii wiki, kazi angalie, zimepata engagement kubwa sana. Yaani akipost picha inapata 10K likes kwa Facebook than hizo alizokuwa akipost huko nyuma zote. So that means iko na impact, hii ugomvi wao uko na impact kwao. Na usione kwamba eti Madundo yeye yuaudhika na ule ugomvi yake, angalia sisi tunkosana, lakini angalia comments hizi za miminika. Akiingia hapa timu Madundo, timu Madundo, timu Madundo, wataka kusema Madundo afurahi.
Afurahi.
Afurahi. So sanaa inataka hivyo. Bongo kule watu wamekuwa kwa sababu hiyo, oh Alikiba, Diamond, oh sijui Harmonize, oh sijui Rayvanny anatoka vita, namna hiyo ndio sanaa yao inakuwa.
So mimi niwaambie mashabiki ambao hawajaelewa hii issue, hawa watu wakiteta ndo ukuaji wao, kwa sababu kila mmoja atafanya bidii kuhakikisha anamkalisha mwenzake.
Okay.
Yeah, so mimi nasema wagombane, hata kupigana wapigane, hamna issue.
Au sio? Uweze pigana na mtu binafsi.
Mimi mtu akiingia kwenye anga zangu tararuana bro.
Ushapigana na mtu?
Mimi si mchokozi, so na tena mimi ikifikia kupigana yani hapo mzee ni subra imenishinda sana, lakini sijaipigana.
Au sio?
Lakini mtu akiniingia ovyo ovyo bro, alafu niwe sina subra, tararuana, ndo wanaume, anitandike nimtandike, tuelewane.
Au sio?
Yeah.
Haina panga bana. Hebu tuondoke kidogo hapo. Tulikuwa na jambo letu la South Coast Creators Association na hatukuelewa mwelekeo wake ni gani kwa sababu ilikuwa makwama, mara tukaambiwa tutapatiwa tarehe vipi?
Yeah, ni kweli. Kwanza ilikuwa Ramadhani kwa karibu, so viongozi wengi kuwapata ilikuwa issue. Kwanza ile tarehe ambayo ilikuwa tumeweka, viongozi wengi walipeana apology kwamba hawapatikani. So tukaona afadhali tuipostpone. So sasa hii tunaangalia ni muda gani ambao viongozi watakuwa wanapatikana tuweze kufix date. But so far progress zipo, registration imekamilika na kuna masuala ambayo tunajaribu kuyaweka sawa kwa ajili ya kusukuma hili gurudumu.
Okay.
Proposal tunatuma kila mahali kuangalia venye tutapata funds za kusupport content creators namna hiyo.
Sure.
So jambo lipo na chama ni yuko, Bobo pia yeye alikuwa safarini, alikuwa ameenda Tanzania but amerudi na amenipigia leo akanambia we have to meet tuone tunasukuma vipi ile gurudumu.
Okay.
Yeah.
Yes, story nyingine ambayo pia ipo kwenye mitandao right now ni baada ya msanii Echo 254 kutoka Kubwa Studios rasmi, na sekeseke hili bana limekuwa limezua gumzo sana. Bujra ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa karibu sana na msanii Echo 254. Kwa hivyo hatujapata kauli yake tokea Echo atoke la kuhusiana na sakata zima hilo. Labda Bujra ni kipi ambacho anaweza kuzungumza baada ya msanii Echo 254 kutoka? Ifahamike kwamba pia katika taasisi yake naye ana wasanii ambao wamewasaini, kuna wasanii ambao waliwasaini na pia wakatoka. Ana kipi cha kumshauri msanii Echo 254, kwa sababu wapo wengi ambao wanahisi kwamba msanii Echo bana yeye akabugi, yani kwa sababu Baba Zemina alikuwa amewekeza sana hela, sasa ikawa imefika muda wa wao kupata mavuno, maana ya pesa nini na nini, lakini mshikaji akaamua kwamba bana oe, kubwa ishakuwa ndogo, wacha aondoke, vitu kama hivyo. Ni kipi ambacho Bujra alizungumza? Hiki hapa tumsikilize.
Naweza sema mimi ni kama Babas. Unachukua msanii, mimi nachukua content creators, nachukua ma actors, ma actresses, nafanya nao kazi, but inafikia mahali anakuambia mimi nataka kwenda mahali kwingine ama sifanyi kazi na wewe tena, utafanyaje? So inabidi kama mzazi usamee na umpatie ruhusa utafute mwingine. Na Babas na imani vitu kama hivyo amevipitia. Kelecha alikuwa pale ametoka, sijui nani alikuwa pale ametoka, Eko amekuja naye ametoka. So hivyo ni vitu ambavyo havizoea, asivunjike moyo akasema mimi sifanyi tena hili jambo. Alimradi ni passion yake na ni vitu ambavyo amevidhamiria kuvifanya, basi asirudi nyuma. Upande wa Echo kama rafiki yangu, kama brother, mimi nitamshauri tu kwamba sometimes inabidi uwe mjinga. Sometimes inabidi ukubali kuwa mjinga. Unajua maybe ile wao kupartner na Babas ndio imemfanya amekuwa vile. Sio lazima mtu awe na mchango wa direct sana, lakini kuna mtu tu ukiwa naye karibu. Mimi mpaka leo na appreciate kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao nilikuwa nao Jimbo, tulikuwa tunafanya vizuri. Let's say kama Dunga alikuwa tunafanya vizuri. Siwezi sema kwamba ameondoka mimi yeye si chochote, no, alikuwa na mchango wake. Nuria Nasru the same, Sophie the same, Mzee Majidi, wote hao walikuwa na mchango wao. So sometimes ni subra tu ambayo inatakana pale mahali na kuwekana uwazi. Katika ile interview kitu nilichokifuatilia ni kwamba Eko alitaka na communicate mapema kwamba mimi sasa nahisi kuna growth hii na hii, so I need these things ziwekwe sawa. Hiyo ni kitu ambayo kama ni mtu ambaye umeishi naye zaidi ya miaka 5, hautakiwi kuwa na uoga kumwelezea kwamba brother, mimi nahisi sasa hii nataka tufanye kazi hivi. Na kama mtu atakubali, basi kila kitu mnakiweka wazi. Mara nyingi uwazi ndio ambao huwa unaleta fitna. Cause Eko yeye ana feel kwamba mbona kambe pesa zinaingia lakini mimi nakosa. Na maybe baba naye pesa inaingia lakini hamwekei wazi kwamba kumeingia hiki na tumefanya hivi na hivi.
Mpaka watu wanakosana ndo baadaye anakuja anasema kwamba kuliingia pesa fulani, tulifanya show 100,000, nikakununulia simu, nikafanya hivi, nikafanya hivi. It's too late. So vitu vingine inatakana viwe wazi kulingana na mikataba. Mkataba wetu unasema pesa ikiingia tunafanya hivi, tunafanya hivi. So I think kikubwa ambacho pale kwao kiliteteleka ni masuala ya uwazi na mkataba. So Eko yeye angekuja wazi akamwambia Babas, mimi nahisi kuna kitu hakiko sawa, so tuende hivi. Sasa Babas pale akikataa akisema hizi issue pesa zikiingia mimi ndo nijue mimi ni hivi na hivi, basi tusinge judge vitu vingi. So all in all, I wish him all the best. Bado amefanya ngoma hii, ni ngoma nzuri, naona challenge imefanyika, hata mimi nimemind, nimevibe nayo. So Eko ana kipaji kikubwa sana. Hofu yangu tu ni management yake mpya. Nataka imbebe zaidi ya Baba zilivyokuwa inambeba. Yaani imfikishe zaidi. Hata Baba aliongea maneno, we want to see. Sasa nakwambia brother, msanii ambaye tunamtegemea Mombasa hii, ambaye tukiambiwa toeni msanii wenu ambaye mwamwamini, ambaye tutamtoa ni Eko. Hakuna mwingine tutamtoa. So the management iko na kazi kubwa ya kuhakikisha Eko anazidi kupanda juu na si kushuka chini.
Sure.
Yeah.
Kwa hivyo hapo hakuwezi kupatikana msanii mwingine ni Eko. Vipi akina KO APC nini?
Wako vizuri. Wako vizuri. Hakiki mimi naona Eko amewazidi kidogo.
Okay, amazing.
Lakini na wao pia si kwamba eti ni wabaya. Na wao wako vizuri, ni bidii tu. Unajua kila kitu ni bidii. So na wao mimi to me, yani nisiwe muongo nikasema eti sijui nani nani, mimi Eko namfuatilia sana na mimi hata kwenye playlist yangu ngoma za Eko ziko nyingi sana. Yeah.
Mara nyingi tukiona wasanii ambao wamebebwa na lebo ama wamelelewa na lebo, sio kubebwa, baadaye wakitoka ni wachache sana ambao wanaendelea kufanya vizuri.
Yeah.
Tulikuwa na mfano kutokea nchi jirani Tanzania, Wasafi pale tulikuwa na Rich Mavoko.
Yeah.
Kilitokea kilichotokea, anafanya mziki vile ambavyo yani watu wengi wanasema kwamba bana ameshuka fulani. Wapo wengine kwenye lebo zingine vitu kama hivyo, kina Latino hapa kutoka hapa Likoni hapa alikuwa kwa Nairobi kule, lakini baadaye kama watu hawamuelewi. Sasa hivi tuko na Eko. Kwa tathmini yako wewe unahisi Eko anaweza kumaintain, atapandisha levels au ataanguka? Kwa sababu wapo wenyewe wanatabiri anguko la Eko 254. Kwako wewe unahisi inakaa vipi?
Na ndio maana napata yani uoga sana. Mimi nimekwambia Eko tunamtegemea sana hapa Mombasa. Na ndio maana nimeongea na management yake mpya. Yani they should make everything possible Eko azidi kuongeza bars na si kushuka. Eko akishuka sisi hao ndio watu wa kwanza tutawalaumu. Yeah.
Unahisi kwa sababu pia kuna stories za kwamba wakati hata bado hajatoka Kubwa Studios, watu walikuwa wanasema kwamba sasa hivi bwana Kubwa Studios imemfikisha Eko ceiling, hawajui namna ya kumuondoa hapo pande juu zaidi, yuko tu hapo kila siku, Eko ni yule yule, Eko ni yule yule. Wewe hizi story kwa unazisikia, lakini pia una comment kipi hapo? Je, unahisi kwamba Eko alikuwa ameshindwa namna ya kuendelea?
Unajua Eko yeye anatoa magoma yake. Sasa yani hapo pia nitasema kiupande fulani Eko alikuwa yuko tu mahali hivi amestaka. Yani yuko pale top, lakini si ile top ya kwamba utasema wow.
Okay.
Ushaelewa?
Yeah.
So hapo ndio ndipo wapatikana Kubwa imfikishe. Ndio maana nimesema hii management yake mpya kama itamfikisha Eko pale pa wow, basi tutasema wamepatia. Na tunawaombea, sio kwamba eti tunaketi huko kama wacha tuangalilie watafanya If they need our support as Bujra, mimi I'm ready. Yani kwa Eko anything I'm ready ku support, kwa sababu ndio tegemeo letu ambao tuko nao. Na si Eko peke yake, msanii yoyote, kina KO, kina APC, wote I'm ready to support, kwa sababu lazima tuenze vitu vya kwetu. Lazima bro.
Sure.
Yeah.
Baadhi ya comments nyingi pale wengine walikuwa wanasema kwamba Sofironi ndo sababu ya kumbandua ama yani kumuondoa Eko pale Kubwa Studios. Wengi sana walikuwa wanataka kwamba Sofironi huyu ndo chanzo na nini. Kwa tathmini yako, kwa sababu pia umefanya kazi na Sofironi, do you think kwamba anaweza kusababisha kitu kama hicho? Wengi walikuwa hawaelezi kwamba ni sababu gani zinafanya Sophie amvute Eko nje pale, lakini kwa tathmini yako unahisi nini kinaweza kufanya Sophie amtoe, na je inakaa ina ukweli gani?
Inaweza kuwa kweli kwa sababu mimi mshauri wangu wa kwanza ni mke wangu.
Walai.
Yeah, so mimi ukiniambia jambo lazima nikaketi na mke wangu, mke mkubwa, mke mdogo, mwambie bwana kuna jambo fulani fulani. So yeye ndo mtu wa kwanza. So lazima Eko alimshauri Sophie kwamba mimi naona vitu haviko sawa. So kushauriana, yani kitanda watu wasema ndugu, watu washauriana vitandani.
Au sio?
So lazima Sophie na yeye ana mchango wake. Sophie angemwambia we baki, vumilia, na imani Eko angebaki. So wanawake wana influence kubwa sana kwetu sisi.
Okay.
Haswa mtu ambaye aishi na mwanamke bro, utashauriana naye jambo hapa, lakini akienda kitandani akiongea na mke wake anaweza kuja na majibu tofauti yale ambayo mmekubaliana. So wanaosema kwamba Sophie ana mchango, siwezi nikasema hapana. Lazima ana mchango kwa sababu yule ni mtu wake. Wao wanashauriana kama wapenzi, kwa sababu the future wanaijenga wao pamoja. Kwa hiyo mke akiona kwamba mume wangu hapa hapako sawa, lazima atakushauri. Mimi pia wake zangu unishauri kwamba hapa hapako sawa hivi na hivi, namna hiyo, yeah.
Kwa namna moja au nyingine ushaishauriwa kitu na mkeo ama wake zako ukakifanya alafu kikakuangusha ama kikakuongezea kitu kikawa cha faida?
Mara nyingi tu brother, mara nyingi tu sana nishashauriwa na nikakifanyia kazi na kikawa na tija. Kwa sababu okay, mimi nikishauriwa lazima na mimi nipime kwamba hili jambo liko hivi liko hivi namna hiyo.
Wengi wanashauriwa wakiwa wamewekwa kifuani hawasikii.
Hawasikii kabisa kweli brother ila. Yeah.
Ni mbaya. Sawa, director wangu hapa K Amani amenipatia swali hapa, anasema kwamba kitu ambacho Kubwa alisema kinamsikitisha sana ni kauli aliyoambiwa na watu kuwa Eko alisema kuwa Presenter Kai na Sophie ndio waliomfanya yeye Eko awe mkubwa. Je, unahisi Sophie na Kai ndio walimfanya awe mkubwa na sio Kubwa mwenyewe? Swali la director wangu hili.
Kwenye interview nilisikia hiyo na baba zasema kuna audio kabisa ambayo alisikizishwa Eko akiongea hayo maneno. Though hamkuiplay pale tukaisikia. Kala moto alikataa akasema isichezwe. Yeah, so kauli kama hiyo kimimi kwamba amefanywa mkubwa na Presenter Kai na Sophie, nitasema si kweli, ama ina asilimia kidogo. Asilimia kubwa mimi nazipeleka kwa Babas, kwa sababu yeye ndo aliona kile kipaji, yeye ndo akakisimamia. So yule mtu ambaye, yani usimdharau yule mtu ambaye amekutoa pale chini, kwa sababu hao kina Presenter Kai kina Sophie wamemuona Eko tayari ako na kitu. So kile kitu ambacho walimuona nacho ndipo wakampandisha juu zaidi, ni huyu Babas ndo alikiona. So lazima turudishe maua kwa nani? Kwa Babas. Na wao pia we appreciate Sophie ana mchango wake kwenye growth ya nani ya Eko, kwa sababu wale wawili wakiwa pamoja vitu vyao wanavyofanya wewe mwenyewe unaona numbers zinaenda juu. Eko mwenyewe ana appreciate kwamba Sophie mimi ananifikisha mahali. Hiyo sio kwamba eti ni kitu akataa Eko. Sophie ana mchango mkubwa sana. Presenter Kai zile zake za kumwekea mic hivi akiimba nazo, kwa sababu yeye ana following kubwa, nayo pia ilimboost mahali. Lakini pia Eko mwenyewe na yeye anajibeba. Unajua una Presenter Kai mbona anifati mimi akanambia niimbe? Na mimi nenda kwa studio yako uimbe. Ngumu, hata kanaekea ile mic yake siwezi toboa. So ina maana na yeye Eko ana kipaji ambacho kinambeba. So kila mmoja ana mchango wake. Lakini asikate Eko akasema mimi mchango wa mimi kufika pale juu Sophie na Presenter Kai basi. Hapo atakuwa anaharibu. Lakini akisema Presenter Kai ana mchango wake, Sophie ana mchango wake, mimi bidii yangu, Babas, hata mimi nina mchango kwenye growth ya Eko. Hata wale wasichana wetu wa Arabuni ambao wako kule wanafanya challenge, they have something in Eko's growth. Kwa hiyo kila mmoja ana mchango wake. So asikate akasema mimi mchango wangu wa watu wawili tu, hata sisi tuna mchango kwenye growth yake.
Sure.
Yeah.
But aliclarify, hakuikata hivyo. Aliclarify akasema kwamba alielezea iko sawa, hakusema ni wao peke yao, sio bana?
Alielezea, yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Sawa bana, kama labda kuna kitu ambacho unahisi mashabiki wako wa Captain Nyota TV wanahitaji kufahamu right now kutoka kwako, kutoka kwa taasisi Fresh, nafasi ni hapa.
Wananiita Bujra. Nimeshambuliwa sana na issue ya Beka na Madundo, jamani mnipumzishe.
Au sio? Sasa hiyo ukisikia kesi huwezi ingilia tena.
Mnipumzishe mimi. Yani nimeacha kimbelembele cha kufuatilia kesi za watu. Wacha ikae kwa sababu sasa mimi at least ni unajua naambiwa mimi nimeanzisha ule ugomvi. Sasa nataka ni uendeleze. Unajua nilikuwa nafanya wema, lakini ule wema wangu umekuwa mbaya sasa. Sasa mimi nasema Hawa wawili ni watandikane, washikane mashati ndio wataheshimiana. Bila kushikana mashati hakuna respect.
Sasa utapanga hiyo war ifanyike wapi?
Ah, sipangi, sio watapatana, wakipatana mahali popote watandikane tu. Ama mnataka mje muone na hata shida.
Mi nahisi itakuwa fresh, waandae bana live kabisa, ipangwe siku, tarehe na nini.
Ya
Tuje hapo tushuhudie pia na waandishi wa habari pale, tufike mzee.
weka mawe na majembe.
Wewe kama vitu kama hivyo bana pale. Tuje tupasue Beka Ruga, Madundo nini.
Ah, wao wenyewe sasa mimi nitawa advise, ngumi siku hizi pesa. So wapigane tuje tuangalie ndio mdomo mdomo uishe, kila mmoja awe yeah.
Au sio? Haina vanga.
Yeah.
Kwa mashabiki zako labda upcoming projects na nini?
Yeah, nimeelezea kwamba next week niko na project nitakuwa location, lakini natarajia itatoka baada ya mwezi.
Ile pale.
Ni project kubwa sana, so make sure una tune kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok na YouTube.
Sure.
We appreciate, mmetufikisha mbali sana. As Jimbo Media we really appreciate. Numbers zetu ziko pale juu. We get support from all over Africa. Yani mimi sasa nikianza kuringa hapa ndo nitaringa sana, maana mimi nina mashabiki from Komoro, from Mozambique, napokea simu sana bro.
Sure.
South Africa, they really appreciate. So waendelee kutusupport hivyo hivyo. Hawa artist wetu wapya ambao wako pale, make sure mnawafollow. Asia, follow page zake zote. Amina, follow page zake zote. Madam Strong na director wetu Pretty Glam, make sure mnafuata, mna follow page zao zote.
Sure.
Na pia grafa wetu 84 Bakhresa yuko hapa, make sure mna follow page yake, bado iko chini, tumsupport na yeye.
Sure.
Yeah.
Haina vanga bana. Oya, mimi niregeshe shukrani kwa wale ambao umetegea kutokea dakika ya kwanza mpaka sasa hivi, exclusive interview na Bujra Mohamed, CEO Jimbo Media, lakini pia 84 Bakhresa, lakini pia na Care Amani behind this camera. Jamaa amehakikisha kwamba pia unapata picha safi kabisa. Nikukumbushe kwamba nguvu zaidi pia tunazipata kutoka kwa Baddest pale. Huwa bana wanajihusisha na videography, photography, music, audio recording, brand and music promotion. Kama umekwama hujui namna ya kufanya ili uweze kupush kazi zako, mtafute mshikaji. Namba za simu ziko kwenye screen ya kwako right now. Mimi naitwa Captain Nyota, mitandao ya binafsi ya kijamii ni Captain Nyota TV everywhere, au sio bana? Tupatane baadaye kwenye story nyingine. For now, bye bye.